Ishu ya usajili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa wachezaji wa ndani kama vile imekuwa ina shida sana, kwa sababu ukifuatilia vizuri utakuja kugundua kwamba kuna nyota wengi ambao wamesajiliwa kipindi hiki cha usajili ambapo dirisha linakwenda kufungwa baada ya siku chache mbeleni. Wachezaji wengi wa kizawa wamekuwa wana shida kubwa sana. Nadhani naweza kusema tofauti labda ni mchezaji mmoja au wawili. Lakini kuna ishu ya Yusuf Kagoma ambaye alifanya double signing. Kuna ishu ya Awesu Awesu ambayo nitakuja kukuambia hapo mwishoni kwamba imekaaje. Lakini pia ipo ya Valentino Mashaka ambaye alitoka Geita Gold msimu uliopita. Sasa taarifa zipo hivi kuhusiana na Yusuf Kagoma, maana nataka nikupe taarifa za wachezaji wote. Tuanze na taarifa ya Yusuf Kagoma, alafu tutakuja taarifa ya Awesu Awesu, alafu tutamaliza taarifa ya nyota mpya wa Simba ambaye anatajwa kuja kujiunga na timu, lakini taarifa za ndani kabisa zinasema ameshajiunga na timu na ameshakabidhiwa kila kitu. Tuanze na ishu ya Yusuf Kagoma. Kwa mujibu wa vyanzo ambavyo vipo pale ndani ya TFF ambavyo vinajua ishu nzima ya Yusuf Kagoma, vinasema kwamba Yanga walishtaki kuwa Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Yanga na tayari alishafanya nao makubaliano na akasaini mkataba. Hivyo adhabu ya double signing ilipaswa kuhusika kwa mchezaji Yusuf Kagoma ambaye amejiunga na Simba na alienda pre-season pale nchini Misri. Kwa upande wa utetezi wa Yusuf Kagoma ambao ulijibu shutuma hizi, unasema kwamba ni kweli mchezaji alisaini kandarasi na Yanga na klabu ya Yanga iliilipa klabu ya Fountain Gate ambayo ndio ilikuwa inamiliki Yusuf Kagoma kila kitu, na walimalizana Yanga pamoja na Singida Fountain Gate. Lakini kwenye mkataba ambapo Kagoma alisaini na Yanga kulikuwa na suala la maslahi binafsi ambapo Yanga walipaswa kutekeleza ndani ya muda maalum wa mkataba, na mkataba utakuwa halali endapo Yanga watakamilisha kila kitu ambacho walikubaliana na Yusuf Kagoma, na kama basi watakuwa kuna kitu hawajakitekeleza, mkataba huo utakuwa ni batili. Taarifa kutoka kwenye vyanzo vya Yanga ni kwamba Yanga hawakutekeleza matakwa ya mchezaji ndani ya muda, hivyo mkataba ukafa yani. Sasa hapa ndipo Simba walipoingia kwenye dili hilo na kumuongezea mchezaji pesa, yani walipanda dau. Mchezaji akakubali mwenyewe kumwaga wino ndani ya klabu ya Msimbazi. Fedha ambayo Yanga tayari walikuwa wameshalipa klabu ya Fountain Gate ikafanyiwa exchange, yani Yanga wakamchukua Azizi Andambwile kutoka pale Singida, maana kuwa ile pesa imegeuzwa sasa kutoka kwa Yusuf Kagoma kwamba Kagoma atakuwa free, alafu Azizi Andambwile atajiunga na Yanga kwa ile pesa ambayo Yanga walikuwa wameilipa kwa sababu ya kumnunua Yusuf Kagoma. Kwa maana hiyo Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Simba na hakupokea malipo yoyote kutoka kwa Yanga, bali Yanga walifanya malipo kwa klabu ya mchezaji, ambapo kwa kuwa ndio wamiliki wa mchezaji halisi ambaye alikuwa ni Yusuf Kagoma. Kwa hiyo Simba wakafanya biashara na mchezaji mwenyewe Yusuf Kagoma, na kwa sasa Kagoma ni mchezaji halali wa Simba pamoja na Valentino Mashaka pia, wote wawili ni wachezaji wa Simba, maana kuwa Simba walishinda kesi kutoka kwa Yanga kwenye suala la Yusuf Kagoma, lakini pia walishinda kwenye suala la Valentino Mashaka baina ya Simba na Geita Gold. Issue iliyobaki ni kwa Awesu Awesu, ambapo issue yake ni nzito sana. Tayari shirikisho la mpira wa miguu kupitia kamati yake ya hadhi na wachezaji imemwamuru mchezaji Awesu Awesu arudi KMC, na wanamtambua kama mchezaji halali wa timu ya KMC ama Kino Boys. Nini kipo hapa ndani? Fuatilia taarifa inayofuata na kuja kutiririka nikwambie issue nzima ya Awesu Awesu ikoje.